Haipendezi. Unatazama kwenye mchakato wa ubunge ni watu wa familia za viongozi,
Mtazamaji, jana nilikwambia kwamba Humphrey Polepole, balozi aliyejiuzuru katika nafasi yake ya ubalozi huko nchini Cuba, na ikumbukwe Balozi Humphrey Polepole alianza ubalozi wake kwa nchi ya Malawi, lakini baada ya kwenda Malawi baadaye akahamishiwa katika kituo chake kipya cha nchini Cuba na nchi zingine alizokuwa anaziwakilisha ama kuwakilisha Tanzania katika nchi hizo, lakini hivi karibuni amejiuzuru. Na jana tarehe 31 asubuhi kabisa nilikujuza na kukuambia kwamba Humphrey Polepole atazungumza na waandishi wa habari au atazungumza na umma na kupitia mitandao ya kijamii, na ndivyo alifanya hivyo ilipofika saa 2 kamili za usiku. Kwanza alianza na mambo kadhaa ambayo alikemea ama alitahadharisha kwa watu ambao wanazima mtandao katika mtandao kadhaa nchini Tanzania kufuatia uwepo wa yeye kutoa taarifa za kuzungumza na umma, na kwamba yeyote anayehusika kuna siku atakuja kujibu yeye mwenyewe, hata kama kwa namna moja ama nyingine anatumwa ama anajituma. Lakini msingi wa mazungumzo yake pamoja na waandishi wa habari, alizungumza mambo kadhaa pamoja na ambayo ameeleza kwamba anasikitishwa kuona sasa hali ilivyo ya familia za viongozi kuonekana katika kuteuliwa kuingia katika nafasi za uongozi wa nchi, haswa katika nafasi za ubunge ambao hivi karibuni Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imewateua wagombea ubunge wa majimbo, viti maalum vya ubunge katika nchi yetu ya Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Jambo hilo Humphrey Polepole anasema kwamba ni alikubaliki, linavunja misingi ya uongozi katika nchi kwa sababu nchi si ya kifalme. Hivyo mambo haya yanayoendelea nchini kwamba yeye hatonyamaza. Tumwalike Humphrey Polepole kwa wale ambao hawakufanikiwa jana kumtazama na ama kumsikiliza kwa namna moja ama nyingine. Naomba leo kupitia hapa Nyikani TV Africa nikuletee hotuba yake ama hotuba zake ama mazungumzo yake kwa umma hapo jana ambayo aliyafanya na baadhi ya waandishi wa habari ambao aliwaalika, na sababu alizokuwa amezitoa ni kwamba amewaalika waandishi wa habari watatu kushiriki katika kumhoji kwa sababu anaona ni kama pia hawana vinasaba vya mawazo kama ya kwake, yaani ni kama wapinzani wake wa kila ambacho huwa anakizungumza. Hivyo aliona kwamba angalau ni kwa uchache awachague hao watatu ili waweze kumuuliza maswali kadhaa kutokana na yale ambayo anayazungumza ama kutokana na ule msimamo wake, ili kusiwe na upendeleo kwa namna moja ama nyingine, yani wawe watu huru katika kumhoji maswali kadhaa kutokana na mada zake ambazo anazungumza kwa umma. Tafadhali mtazamaji, nimekuletea baadhi tu ya maneno ama mambo aliyokuwa ameyazungumza Humphrey Polepole katika hiyo presi yake ama katika mazungumzo yake kwa umma kama ifuatavyo. Naomba ungana naye.
na ukipuuzwa ukweli una tabia ya kujilipiza kisasi. Leo kinachoendelea kwenye uchaguzi wa chama huku chini, ambako nisingependa mimi kuzungumza, ni kudhihirisha namna gani chama kimedhoofika kwenye kusimamia misingi, nidhamu ya wanachama, maadili, rushwa na mambo kama hayo. Leo hii unajua ni haki kila mtu kugombea, lakini kwenye chama ambacho tuna kamkate kadogo ka fursa za uongozi, haipendezi. Unatazama kwenye mchakato wa ubunge ni watu wa familia za viongozi. Huyu sijui ndugu wa rais, huyu ndugu wa rais, huyu ndugu wa, anasemekana huyu wa rais wa Zanzibar, haya huyu rais wa Muungano, huyu mke wa waziri, huyu mke wa rais mstaafu, huyu mtoto wa rais mstaafu, huyu He, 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 he. Jamani, hii nchi sio ya kifalme. Muwe na soni. Tuna watu wengi. We babako raisi, muwe na soni, inaitwa soni.
Lakini ni muhimu sana, na ninasema pia turekebishe yale ambayo tumeyakosea, na hasa katika kuwapata wagombea wetu wa urais katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kosa ambalo tulilifanya katika mkutano mkuu wa mwezi Januari mwaka 2025 mwaka huu. Na niwatie moyo viongozi wetu kwamba kukosolewa si dhambi na wasijisikie vibaya. Fungu la 59 la mwongozo wa chama wa mwaka 81 ambao ni sehemu ya misingi ya chama chetu inasema kukosoa, kujikosoa na kukosoana ni jambo muhimu kwenye chama chetu, na hasa tunapowakosoa viongozi hawatakiwi kukasirika, imetumika lugha ya kununa, bali wanatakiwa kujirekebisha. Niwatie moyo wasiangalie nani ameleta ukosoaji, wakitazame Chama cha Mapinduzi, watazame nchi na taifa letu. Sasa mtu mmoja anasema vipi wasiposikiliza? Mimi nasema hivi, kuna pande mbili. Huko upande mmoja niko mimi, kwa kweli niko mimi, na upande wa pili wako viongozi wetu wanaotaka kufanya uamuzi. Katika upande wao wanaweza kurekebisha na kufanya mambo mazuri yatakayolinda maslahi mapana ya nchi yetu, watu wake na chama chetu cha Mapinduzi, na watu wote wakawapongeza na kuwaombea kwa Mungu kwa ujasiri mkubwa waliofanya, au wanaweza kupuuza. Upande wa pili nilikopo mimi siongozwi na utashi wa upande wa pili wa viongozi wetu. Mimi naongozwa na utashi wa kusema na kuisimamia kweli, na haijalishi uamuzi watachukua upande wa pili, mimi nitaendelea kusema, kusema na kusema tena mpaka pale tutakapofanya marekebisho makubwa kwa yale ambayo tumeyakosea ya kupata wagombea, ujenzi wa chama chetu na kule ukarabati na mageuzi makubwa katika serikali. Haya nitayafanya mpaka yatakapotimia. Nitatumia akili zangu zote Mungu amenipa. Nitamwomba Mungu anipe na akili zake za kimungu zisizochunguzika, moyo wangu wote na nguvu zangu zote. Hii kwangu haina kurudi nyuma. Mtu mwingine akasema watakata mtandao baadaye. Okay, sio tatizo. Yoyote anayehusika na switch ile ya kuwasha na kuzima mtandao, rai yangu ndogo kwake, usiingilie mjadala huu kati yetu na viongozi wetu, utakuja kupata tabu baadaye. Nimefanya utafiti, masaa mawili ya kukata mtandao katika nchi kama yetu unaweza kutugharimu zaidi ya milioni 2 dola za Kimarekani, zaidi ya bilioni 5 fedha taslimu za Kitanzania. Sasa leo unaweza kuwa unakata mtandao ukidhani unafurahisha viongozi fulani fulani, hata kama hawajakutuma, na kama wamekutuma, wanakutuma kutekeleza amri isiyokuwa halali. Iko siku si moja tutakapokuwa tumenyoosha mstari hivi, tutakufuata utuambie bilioni zetu 5 ziko wapi. Na wakati huo tutakuwa tunasimamia sheria tu, na hakutakuwepo na mtu wa kukutetea kwa makosa uliyofanya kwa kuto kuzingatia weledi. Kwa na imani leo mtandao utakuwa wazi, na katika kuboresha mazungumzo haya nimealika waandishi wa habari watatu, ndugu Nyanda, ndugu Balile na ndugu Kelvin almaarufu Zungu. Na nimewachagua kwa sababu watu hawa ama wana fikra zinazojitegemea wao kama watu, au wana mtizamo kwa sehemu tofauti na wa kwangu, ili baada ya wasilisho langu wao watakuja kuuliza maswali, na maswali yale yatatusaidia pamoja na majibu yangu kwenu wananchi kupima na kutazama, ili tuweze kwa pamoja kuielekeza sio tu serikali na Chama cha Mapinduzi kufanya lililo sahihi litakalolinda, kuendeleza, kuimarisha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wake, lakini pia kwa watu ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi.
Huyo ndiye Humphrey Polepole na mitazamo yake. Lakini je, wewe unasemaje katika haya ambayo ameyazungumza, ikiwemo swala hili la ndugu ama yes, tuseme hivyo, ndugu wa viongozi, majina ya ndugu wa viongozi kung'ara katika eneo hilo la uongozi hasa la ubunge? Naomba karibu katika maoni yako, lakini hapo baadaye nitakuletea mtazamo wangu, maoni yangu kuhusiana na hiki kinachoendelea kuhusu kuteua wabunge kuwapelekea wananchi. Tafadhali endelea kuwa nami na asante kwa kuniamini. Karibu.